Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha.
Mambo ni moto.
Bwana, wewe kwa kuangalia vizuri hilo koti linafanana na la Rayvanny, hilo koti aliyovaa Fahyma.
Mi nililiangalia nikaona kama vile kuna mfanano, lakini pia akili kanijia kwamba inawezekana pia na Fahyma nalo, kwa sababu walikuwa ni wapenzi hawa. Kwa sababu kuna koti moja kama ilivaa kipindi kile Rayvanny yupo Kenya, juzi kati kama ameenda Kenya, alafu na Baba Levo pia akaonekana yuko Zanzibar. Alikuwa ni Zanzibar, si walikuwa na Nandy kwenye Nandy Facebook kavaa koti lile lile ambayo inafanana na ile koti, inaonekana Rayvanny walimletea zawadi Baba Levo. Kwa hiyo nikasema kwamba huenda Fahyma pia koti Levo analo na akaamua kuvaa au kavaa la Rayvanny, yote yanawezekana kwa sababu mimi nani nipinge.
Ndio maana kaka dada kalikuwa kanaongea kwa kishindo kipindi kile Paula kaenda kule masomoni.
Kana najiamini. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, huenda yote inawezekana.
Au wamerudiana.
Yote inawezekana. Kwa hiyo tusiseme sana na tuseme kwamba hawajarudiana au wamerudiana.
We jamaa yangu nafikiria nini bwana kuhusiana na haya mambo haya?
Unajua narudi kwenye kauli yake tuliyosema juzi kati hapa kujiaminisha kwamba yeye hata iweje kwamba amini Rayvanny atabaki kuendelea kuwa mtu bora kwake, kwa sababu hao watu ni wazazi, yani kitu ambacho tuko wapenzi ni wazazi.
Mtu bora kwake.
Na kwenye hii story hapa, hii koti ukiangalia si kwamba yani no clear doubt kwamba ni yanafanana. Koti iliyovaa Rayvanny na ile ambayo amevaa Fahyvanny hapa ni koti moja. Sasa swali hapa inabaki kwamba je, ni koti ambalo ni moja hilo hilo kwamba alikuwa amelala kwake ameamka asubuhi akalichukua, au ni sababu hii ni brandi na brandi wanazalisha makoti ya moja tofauti tofauti, kwamba huenda labda alivyokuja nayo alimletea pia kama mzazi mwenzake zawadi kwa mama mtoto wake kwamba hii hapa no pia ipo.
Okay. Yeah. Tofauti tofauti. Alimletea. Yeah.
Lakini sasa ukija kulinganisha na kauli yake aliyotoa, unapata picha moja kwa moja kabisa kwamba huenda kwa nini mama yake cha makusudi kama kuiachia video hii kuposti video ile amevaa koti, kwa nini
Sure. Okay. Ameamua kuposti video ya hivyo inakuwaje? Inakuwa sometimes inaweza kuwa ni technique ya kuweza kumuumiza Paula, kuna sivyo kule ajisikie vibaya sana, unajua zile.
Paula kule huko aliko.
Inawezekana mtoto wa watu kusoma ikawa ni shida.
Ikawa changamoto sana. Sasa mambo yakawa na alafu unajua peji za udaku ndo zinakuwa zinasambaza. Unajua bora kama ingekuwa inabaki tu kule kule, kwa mfano kwa Fahyma, lakini kisha kwenye peji ya udaku kuna watu wanaamka asubuhi wanaenda kwenye peji za kina hawa watu wa Mbeya, au kina Juma Lokole wa nani. Mwisho wa siku mtoto anarudi anatumiwa DM, anakutana na video kama hiyo kwamba unaona Rayvanny kampa koti. Yaani hata uliza hata fikiria mara mbili ataamini ni kweli. Unajua si kwamba kweli kabisa koti ni yenyewe kabisa, unajua anampigia Rayvanny afu ambaye mbona umeamua sasa kumruhusu na sifa mnalala naye kabisa, si ndio hivyo? Kwa hiyo kunilipia ada kama unaodai kwamba kalipiwa ada na Rayvanny, kwa hiyo nilipia ada niweze kujitawala, si ndio hivyo? Kwa hiyo yote inawezekana, japokuwa hatuna uhakika kwa asilimia 100.
Karima Story anasema oho, kumekucha, niliwaambia dada nahangaika kutumia nafasi ili Paula kwamba niliwaambia dada nahangaika kutumia nafasi hii, Paula ameenda shule kurudisha penzi lake na Rayvanny, kwani hilo koti kalitoa wapi?
Kalitoa, alinunuliwa au alinunua yeye mwenyewe. Kuta ni alafu inategemea na sehemu anayoenda. Unajua labda anaenda hata mikoani kule, kuna Mailinga kule Mambea, nyanda za juu kusini, baridi kali sana. Kwa hiyo inabidi avae makoti kama hayo.
Huyu anasema kwamba usikute kanunua linalofanana na kaka, na la kaka ili tu aweze kumrusha roho Paula.
Yeah, yote inawezekana.
Ipo.
Hiyo inawezekana.
Unajua bana, hii swala siku zote unavyokuwa kwenye hali ambayo mnagombea kitu ambacho wote mnakitaka.
Si ni kama nani Hamisa?
Okay.
Na yeye
Fanyeje?
Hamisa na Zari the Boss Lady
Kwamba
kuonekana amelalia kitanda ambacho alionekana Zari the Boss Lady amekilalia na Diamond, ili watu waweze kusema ho, Hamisa ameingia bwana kwenye chumba cha Zari, ameingia kwenye chumba ambacho Zari alikuwa analala na Diamond, kitanda chenyewe hicho hapo hivi, kumbe bwana Hamisa alikuwa amenunua
amenunua cha kwake
Cha kwake kinachofanana
kinachofanana.
kinachofanana na cha Mondi.
kiweze kumuumiza roho.
Okay. Yeah, technique sometimes.
Hizo ni technique.
Yeah, bado afu Fahyma bado anampenda sana mume wake, mzazi mwenzie ambaye ni Rayvanny, kwa sababu anasema kwamba yeye kwanza hajawahi kumchiti toka amekuwa naye kwenye mahusiano, na Rayvanny akamwambia Rayvanny mwenyewe anajua hilo kitu kwamba mimi sijawahi kumchiti hata siku moja. Kwa hiyo hata kauli ya jana hiyo kuonyesha kwamba ataendelea kumsifia, bado yuko anaona huyu ni mwanaume kwangu ni bora, kwa sababu anasema furaha ya mwanae ndio furaha yake pia.
Unajua huwa moja, hebu kujiuliza chanzo ni hiki cha kusababisha mpaka hawa watu wakaachana huwa ni nini hasa? Yaani nini kwa sababu ya Rayvanny kuachana na Fahyma kwamba tunaachana?
Alikuwa anapenda photoshoot.
Hiyo ni sababu ndogo sana. Labda kuna sababu nyingine. Kwamba
Photoshoot ni kazi ambayo
Fahyma kalibadilika kutokana na ujumbe wa Rayvanny ni kwamba Fahyma alibadilika.
alibadilika. Mwanzoni alivyokuwa
Kwa sasa na muda ule ambao alifikia mpaka wakaachana alibadilika. Kwa kwenye kubadilika pale akataja baadhi ya mambo. Kwanza ameshakuwa ni mtu mwenye kiburi sana anajiamini. Pili, matumizi yake ya kipesa yameongezeka maradufu.
yalikuwa ni makubwa sana.
Akatolea mfano, unaomba photoshoot milioni 2, photoshoot milioni 2, milioni 2 photoshoot. Photoshoot hizi ambazo sisi tunaendaga 2000 5000.
Lakini
Ye Fahyma milioni 2. Kwa hiyo maana yake sasa alibadilika kwa vingi. Labda hivyo ni vitu vya juujuu ambavyo alisema hivi vinaweza vikatajika na vikaenda hewani, lakini kuna vile vya ndani.
Vitu vya ndani mimi nadhani kwa mimi maoni yangu, pengine hiyo vitu vya ndani ambavyo vikiwekwa wazi ambavyo pengine tunatamani kuvifahamu ndio vilichangia wao kuweza kutofautiana, kwa sababu ukisema gharama ya photoshoot na matumizi, ifahamike kwamba Rayvanny amefahamiana na Fahyma tayari, Fahyma akiwa ni mwanamitindo, na photoshoot ambayo anaenda kuipiga Fahyma ni tofauti na photoshoot ambayo anaenda kuipiga mimi au mtu mwingine, kwa sababu ile yeye kwake ni kazi.
Akashindwa kuvitaja. Sawa sawa.
Ndio kazi, yule ni designer, ni mwanamitindo.
Okay.
Kwa hiyo zile picha kwa ajili ya biashara, kwamba apige picha iende kule and then inakuwa wakati mwingine mpaka anauza zile picha.
Kwa unapiga zile picha kwa ajili ya biashara.
Kwa hiyo
Sasa mchizi wangu Mnyakyusa akasema hii namna gani hii?
Kwa ni gharama.
si kwangu mimi sidhani, kwa sababu ingekuwa ni kwamba labda pengine alikuta na maisha mengine kabla kipindi wanakutana, and then baada ya hapo ndo akaja kwa hizo story hapo, lakini ndo maisha aliyomkuta nayo,
Akabadilika.
Kwa sababu unajua mpaka mtu kuja kutolea mfano kwamba photoshoot milioni, labda kipindi anakutana kwa naomba 500,000, 200,000, laki na hiyo kazi pia alikuwa anaifanya.
hizo picha alimkuta anazipiga.
Kwa nini aje abadilike juu kwa juu?
Anataka wa kimataifa zaidi. Labda ilikuwa ni low quality, anataka kujiongeza kama ya CV.
Yes, expand.
Ongezea gharama kutokea kwenye kazi yako, sio unapotaka kuwa kimataifa hela zinazidi kuongezeka kwangu.
Maana anakuwa na ubora zaidi afu anapata pesa nyingi zaidi.
Sasa pale inabaki na jukumu la mwanaume katika mahusiano.
Lakini kuna
Unajua ndio swala la fikra tena tunakwepa majukumu kwa kisingizio cha kwamba gharama.
kweli.
Wewe ni mwanaume na yule of course alikuwa ni mzazi mwenzake tayari.
Ya kweli.
Kwa hiyo kwa namna yote ile, kama una nafasi ya kuweza kumboost katika kitu anachokifanya ukipenda, lazima ufanye.
Ya kweli.
Huwezi kusingizia kwamba gharama zimekuwa kubwa. Anyway, lakini yote kwa yote bana, kwenye hili swala mimi naamini kwa sababu hatufahamu chanzo hasa ilikuwa ni nini.
Imekuwa nyingi.
Kama ilikuwa ni hizi sababu hizi za kusema sijui gharama, that's why ni maana mpaka dakika tunaona kuna hali ya kurudiana, inawezekana kwa sababu maana yake sio sababu kubwa.
Hizo inawezekana.
Maana yake okay, labda kipindi hicho Rayvanny analalamika kwa sababu alikuwa hana pesa. Sasa hivi anazo.
Lakini sasa mimi cha ajabu ni kwamba kama kale katoto kalikuwa kanamtegemea Rayvanny kutoa maphotoshoot, mbona hata kipindi wameachana bado ni moto ule ule?
Ndio hiyo point sasa, ndio pata hoja sasa kwamba mmeachana sawa, pesa haipo, lakini moto kwani ule ule.
Ilikuwa si ndo kazi yake.
Pesa ilikuwa inatoa wapi? Lakini kazi yake ambayo alikuwa anaifanya tangi hapo hata kabla hajakuona.
Ile ni kazi yake, anafanya hivyo kwa
Kwa hiyo yani kuna sababu tu tunafichwa, hatujaweka wazi.
labda kuna sababu, labda kalimchiti akaona kuileta mtandaoni kwamba mimi ulinichiti, utajizalilisha, unaonekana utaanza kwamba una nguvu za kiume wewe, kwa nini mwanamke akuchiti kama ni mwanaume kweli lijali.
Basi kuweka hadharani. Alafu na kiuhalisia ukiangalia, mimi naamini, yani ukiangalia hali jinsi ilivyo, inaonekana kabisa aliyekuwa na makosa ni Fahyma.
Sawa.
Kwa sababu unaona sasa ni mtu ambaye kama anajutia alichokifanya na anatamani kurudi, sema sasa tayari kashayaharibu.
Okay.
Ndio maana unavyoona tangia hapo toka wameachana mpaka leo hii kukiri kwake kwamba it's okay, nime move on, nimeshamwacha anaendelea maisha yake, yani kama vile anagoma, yani hataki kukubali kwamba nimeshaachwa. Unajua ule wimbo wa Lody Music kwamba kubali umeachwa.
Nimeshaachana. Kubali umeachwa. Kweli.
Hataki kukubali kwamba ameachwa.
Okay.
Kwa sababu hataki kukubali, huenda yeye ndiye alikosea. Kwa hiyo bado anaamini kwamba huenda na nafasi ya kurekebisha tukarudi kuendelea kutengeneza. Kwa hiyo hatuwezi jua mwisho kwa upi.
Kweli.